Kumzalia mwanamume mwenzangu, hiyo inakidhi kweli? Unaona, si tutachekwa mwisho wa siku. Yule ni kada mzuri, unaona, ni kada mzuri, lakini pamoja na hilo, kwa nini hakutaka kukubaliana na matokeo? Ina maana wale waliokaa pale ni waongo, hawajui mahesabu. Paka turudie tena, paka taharuki. Ulikuja na matokeo au ulikuja na fungu la kugawa watu kwamba lazima nishinde? Hapana, tumeona majimbo mengi. Mimi jana nilifuatilia majimbo mengi sana, Dar es Salaam, wapi wapi, paka huko pwani kabisa. Unaona, watu wamekubaliana na matokeo. Unaona, kuna mtu kashindwa kwa kura moja tu. Unaona, kura labda 321 kwa kura 322 na akakubali matokeo, na ndio demokrasia. Lakini yeye ametuletea kwamba mimi kwanza, mimi kitu cha kwanza mimi ni maarufu, naweza nikaongea hata na Diamond akaja kuitengeneza Kigoma. Hapana, sisi hatutaki mtu wa aina hiyo. Wewe uongee tunaweza GSM yule mimi simu moja tu. Sasa hizo ndo mada gani? Kweli GSM simu moja unaweza ukampigia, inawezekana kwa matatizo yako mwenyewe, kwa mambo yako mwenyewe, sio kusema kwamba nimpigie GSM simu moja tu aje kuitengeneza Kigoma. Hapana. Sisi wana Kigoma wa hapa hatutaki mtu wa aina hiyo. Hatutaki. Mimi binafsi ni wa Kigoma lia lia kabisa. Ni nyumbani na ndo makao makuu na ndo naishi huku. Nikitoka kwenye biashara zangu labda nimeenda South Africa, nimekwenda Oman, nimekwenda wapi, nimerudi hapa, nimetulia hapa. Sitarajii labda Dar es Salaam na kitu changu labda najenga au na biashara nani, hapana. Mimi nimewekeza zaidi ni hapa katika mji huu nimewekeza.
Lakini watu wanakuambia kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao ni wapambanaji sana. Tumeshakuona aliwahi kuwa diwani ndani ya Kigoma pale mjini pale kwenye kata ya Mwanga.
Ndio, ndio.
Wanakuambia aliongoza vizuri, alifanikiwa kupatikana kwa soko pale, lakini pia na vitu vingi, alipigania haki za wananchi pale.
Sawa.
Kuna namna ambavyo wanaona kama Baba Levo angeweza kuwapambania wana Kigoma ikiwa alipokuwa na nafasi ndogo tu ya udiwani aliweza kufanikiwa makubwa.
Ndio.
Kwa ni kwamba hii mtakuwa mmepoteza wana Kigoma mtu sahihi mpambanaji.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Ngovi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana ikawa Baba Levo kipindi chake cha udiwani kilichafuka. Why nasema hivyo? Baba Levo alishawahi kuingia ndani, kukaa ndani kwa ajili ya hizi harakati zake. Alikuwa hayupo.